Problems are challenges and challenges are not problems. Na ni kwa shida na raha ndo niliandika hii piece kuweza kusisimua shida kwa raha. Jonyo, shida ni nini? Exactly, shida ni shida ni nini? Hata dictionary ina define shida kama something hard to deal with or understand, not impossibility. Kila shida iko na two ends, probability ya wewe kui overcome ama iku overcome, ndo naisema na humility. Jonyo, shida ni nini? Exactly, shida ni shida ni nini? Kuna boy wangu aliona mambo yake IGP, akaamua go the easy way, kutafuta do kwa njia rahisi. Aliyemwacha live by guns and let bygones be bygones. Flash forward, nasikia ilifika point makarao alimtokea kwa Suzuki kama amemiminia risasi. Jua kuchunga maisha akageuzwa kichungi. Sasa iko matanga yake, familia na marafiki wako mahali wanamlilia wakiuliza shida ilikuwa nini. Jua jui shida ni nini. Hata wewe kuna time umeshikwa na polisi, hujui shida ni nini. Akakupeleka kwa jela, akakupeleka kwa koti bila masharti, jaji akakupea sentence, haina letters, ina numbers ya time unafaa kukaa behind bars. Ukiwa huko ndani unajiuliza ni shida gani? Mjoju shida ni nini? Kuna pia dem aliamua kukua ho, anadai problem kwake zimekuwa a lot. So akaamua uze mwili kwa binadamu na soul yake kwa devil. Flash forward, siku ubaya, but ilifika point binadamu akachoka kuwa baya na devil bado alikuwa na demand a lot. Juu angeweza kufulfill hiyo agreement, akakuwa demoted from customer to patient. Sasa yako mahali anajiuliza shida ilikuwa ni nini? Jua jui shida ni nini? Kila mtu husema ako na shida. Hiyo si shida, shida ni nini? Kila mila au kabila utapata ziko na tabu. Hakuna mtu hii dunia juu binadamu wako na tabu. Shida ni nini? Kuna shida kubwa au ndogo? Sidhani. Tunambua zote ni mbinu za shetani. Shida ni pesa, shida ni siasa, shida ni gari, shida ni mimi, shida ni wewe, shida ni nini? Kulingana na ile perspective unaiangalia. Hata Yesu alisema shida ni vitu ziko na zitakuwa kwa hii dunia. Sometimes problem are just there to raise us to a higher good. Maybe hata hii shida ni illusion tu. Unadhani kwani uambua positive thinking ndio itakubreak through? Jibu ya shida ni nini? Ni kupuuza kutenda wema. Unaambua ni mawazo yetu yanatengeneza dunia yetu. Mother Teresa alisema kila mtu akifagia nje ya mlango yake, dunia nzima itakuwa safi. Weka Mungu mbele, jitambue na adui mjue, utashinda kila vita. But kama hujitambui na adui pia umjui, ala mimi sijui shida nini.